Ongeza makofi tena. Sawa. Ongera kuweko tena nyumbani mwa Bwana. Mungu akubariki sana. Haleluya. Jana tulipata wakati mzuri. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya ibada. Ongeza tena makofi kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ambaye ukuwepo pole, ila ambaye ulipata nafasi ya kuwepo hongera, kwa sababu kile ulichokipata, kuna vitu huwa havirudiagi, na hata vikirudia haviji katika mfumo ule, huwa vinakuja katika sura nyingine, na hata ukivirudia vinakuwa ni vingine. Lakini Mungu amekupa upendeleo. Jana ulikuweko, hongera sana. Na leo napo pia umepata nafasi ya kuwepo, hongera sana. Sema ameni. Tuliona moto ukitembea na kuponya watu. Si ningekuwa mimi ningepiga na makofi. Kwa wale tuliojionea unaweza ukapiga zaidi ya hapo. Wow. Sasa tupige hatua kidogo. Wiki hii ni wiki ya kuondoa vizuizi. Kila aliyezuiliwa popote, ni wiki ambayo tuna maombi maalum ya kwamba kila aina ya kizuizi kuondoka kwenye maisha ya mtu. Umezuiliwa kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la ndoa, eneo la mahusiano, eneo lolote ambalo wewe unazuiliwa na kila ukilianza linaharibika. Wiki hii ndo pana dawa yake. Wiki iliyopita Mungu alitupa neema ya kudili na mbeba riziki wa familia. Tukadili na huyo mbeba riziki wa familia, ambapo imekuwa ni baraka sana. Na kikubwa katika lile somo lisiwe tu limepita, bali lifanye kuwa maisha ya kwako. Na ukijijua katika ule ujumbe ambao Mungu alitupa, una vitu muhimu. Cha kwanza ambavyo vitu muhimu sana vya kuvikamata katika somo zima lile. Namba moja, usiwe adui juu ya mbeba riziki. Hicho ndio cha kwanza. Usiwe adui juu ya mbeba riziki. Usiwe adui, usiwe mpinzani. Kuwa adui kivipi juu ya mbeba riziki? Ni kumpinga ambaye Mungu amemweka kwa kupitia huyo ili baraka itokee. Unapompinga mbeba riziki, tayari kuna kitu unakuwa umekiharibu zaidi. Kwa hiyo usiwe adui juu ya mbeba riziki. Usiwe adui ya mbeba riziki. Unapokuwa adui juu ya mbeba riziki ni hatari sana. Uhatari wake, unaposhindana na mbeba riziki, unakuwa unashindana na kusudi la Mungu ndani ya huyo. Ukimpinga mbeba riziki, unashindana na kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani ya huyo. Kwa usiwe mwepesi kumpiga au kufanya vita na mbeba riziki ambaye yuko ndani ya taifa, ambaye yuko ndani ya familia, ambaye yuko ndani ya kanisa. Hata umo wako wabeba riziki, hata kwenye familia yako wako wabeba riziki, hata kwenye taifa letu wako wabeba riziki. Kwenye taifa yamkini wewe unaona ni mbali sana, kwa sababu hujihusishi na mambo ya taifa. Wewe unajihusisha na kuuza mboga, unajihusisha na kucherehani, unajihusisha na mambo yako Harakati zako za biashara, kukopesha vitu, unajihusisha kwamba nitakula nini, nitavaa nini. Kwa hiyo kuna kwenda kwenye sura ya taifa, wewe hujihusishi. Kwa hiyo huwezi kumuona hata mbeba riziki aliye ndani ya taifa. Lakini kama ungekuwa unajihusisha, ungekuwa unaona kwamba kuna wabeba riziki ambao wako ndani ya taifa wenye tabia kama zile nilizozisema. Sasa usiwe sehemu ya kumpiga vita mbeba riziki. Kumpiga vita mbeba riziki ni kumpoteza na kumletea maumivu, anashindwa kutimiza yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yake. Simpige vita mbeba riziki. Haleluya. Aliye ndani ya kanisa, aliye ndani ya taifa, aliye ndani ya familia. Ukimpiga vita umempoteza. Sasa hapo penye kusema mbeba riziki, mtu anawaza mbeba riziki wa kanisa labda ni mchungaji. Kuna wakati mwingine mchungaji amepewa tu neema ya kuwa kiongozi, lakini kuna mbeba riziki yuko humo, ndo anayeyainua maono, anayeyabeba maono, anayejisumbua akikesha na akiomba kwa ajili ya kanisa, ambaye yuko tayari apoteze muda mwingi kwa ajili ya kanisa. Unajua wote hatufanani. Kuna mwingine kupoteza muda mwingi kwa ajili ya kanisa ni kazi, mara nyingi anadili na michakato yake. Lakini mbeba riziki ni mtu ambaye moyo wake, akili yake, ufahamu wake unawaza kanisa, mpaka anaonekana kama jinga. Na mwishoni kwa wale wana kanisa wanahisi kama anajipendekeza, anajipendekeza sana huyu, kumbe yeye ndiye mbeba riziki. Unampiga vita, yeye ajipendekezi, kwa sababu anafanya kile kitu ambacho kinampa kuonekana, na moyoni mwake akubaliani kuingia kanisani kusikiliza ibada alafu aondoke. Yeye akubaliani, yeye sio kama wewe. Kwa hiyo kuna mtu mwingine yuko tayari asikilize ibada alafu akimaliza apate maombezi, kama ana shida amfuate mchungaji, mchungaji amwombe. Hata kile kiti alichokalia hawezi kukibeba, atabeba kakoba kake. Sasa mimi nimeona saa hizi nijitenge kanisani, nisiwe yani na maneno mengi, nimeamua tu nijitenge, nijitenge. Na unaweza ukajitenga kwa sababu ndani yako huna chochote ambacho Mungu amekupandikizia ukifanye. Lakini yule mwenye kitu ambacho ndani yake Mungu amempandikizia akifanya, hawezi kujitenga. Na akijitenga anasikia kuugua. Mbona kama pale sasa panaharibika? Utamwona tu hata wewe nikapagusi. Mbona kama pale nikae kama kijinga jinga hivi hivi tu kwa sababu yule amenikwaza. Niliapa sitafanya, lakini ngoja nifanye kwa sababu ndani kuna koroga, ana uwiwa wa kufanya. Kwa hiyo ndio mbeba riziki. Kwa hiyo ndani, kwa sababu ndani kuna kitu hawezi kabisa kabisa kabisa. Utamwona Jumapili asubuhi atakuja kanisani mapema, wengine watu wamelala wanasubiri saa 4. Yeye atakuja, atafanya usafi, atajibisha, atagusa hapa. Utamuuliza ni zamu yako? Sio. Uchoki? Nichokeje wakati ni kazi ya Mungu? Na anasikia amani anavyofanya. Kwa hiyo akitoka pale ana amani kabisa, najua kwa kweli Bwana, leo nimetoka kufanya kazi ya Mungu, Mungu anaenda kunibariki. Anaamini hivyo na anaondoka moyo umesuzika, kwa sababu yeye ni mbeba riziki ambaye Mungu amemweka. Kuna mwingine kwenye kutoa, kusapoti kazi ya Mungu, anasapoti kazi ya Mungu. Mungu amemleta kwa ajili ya kuinua kazi yake. Kazi ya Mungu haiinuliwi tu kwa katika jina Yesu, inainuliwa na kwa fedha, kwa mali. Biblia inaliongelea sana kanisa la Efeso na linaongelea kanisa la Matendo ya Mitume kwamba wakauza mashamba yao na mali zao ili kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kumbe ufalme wa Mungu haujengwi tu kwa kuombea, unajengwa pia kwa fedha. Kwa wabeba riziki ambao Mungu ameshawainua, anapowaleta kwenye ufalme wake, anawaleta ili kuinua na kazi ya Mungu. Wanainua kazi ya Mungu, tena wanainua kweli kweli kazi ya Mungu. Mungu amewaleta, ana makusudi yao. Na Mungu amewaleta, hawana hiana, hawana roho ya choyo katika kutimiza kusudi la Mungu. Kuna mmoja mimi alikujaga akasema, baba, hizi spika zinasumbua sana. Kwani tunataka tufanyeje? Tufanyeje baba? Mimi kuna shamba langu kule nimeuza, lakini nataka sasa nitoe fedha hii.
Unaweza wewe ukatoa hiyo milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Mungu? Huwezi. Haleluya. Sadaka yako ya mwisho unakuta ni nini? Ni buku. Ukizidishiwa zaidi unasema kanisa lina michango mingi, kwa sababu moyo wako haujaungamanishwa kuleta maendeleo kwenye ufalme wa Mungu. Na unaona kama kero michango ikizidi. Michango imezidi, yaani sasa michango imezidi. Lakini kuna mtu mwingine anasema Mungu nibariki zaidi ili niweze kufanya kitu zaidi. Kwa sababu ndani yake Mungu amemuunganisha, ni mbeba riziki wa huduma. Ana neema ya kuisafirisha huduma. Anatamani afanye kitu kwa ajili ya huduma. Anatamani ainue huduma zaidi, ana kitu hako. Huyo ndio tunamuita mbeba riziki. Sasa cha ajabu kwa huyu mbeba riziki ambaye Mungu amemleta ili kuwainua wengi, huwa tunamgeukia, tunampiga vita. Mara nyingi unajikuta hata we mwenyewe huko hapo huwa unawapiga vita wabeba riziki. Anajiona ndio yeye. Kwa nini hao yeye tu? Anaona kama ndio yeye anaweza. Unajua watu wengine bana, tayari tunakuwa tuna vita juu ya yule mbeba riziki, lakini kumbe Mungu amemtuma huyo ili aje awapeleke mahala. Kama jana nilifundisha nikasema hivi, Mungu aanzi na wote, Mungu anaanzaga na kimoja. Alafu kimoja kinaleta maelfu kwa maelfu. Mungu anaanzaga na mbegu siku zote. Hata hapa sasa tukaingia kwenye maombi, Baba Mungu, katika jina la Yesu, Baba tuinulie mtu ndani ya familia, kila mtu ndani ya familia, Baba muinue mtu ndani ya, au Baba tunainua familia, tunainua familia yetu uchumi, tunauinua uchumi wa familia, tunauinua uchumi wa familia. Mungu haaji kwenye ile familia akainua kwa pamoja. Hapana. Mungu anachofanya, anamtuma mtu ndani ya familia. Anakuja kama zawadi, yuko ndani ya familia, unashangaa tu huyo ndo milango yake imefunguka huyo. Huyo ndo anatamani hela, huyo anatamani kumuinua huyu, anasomesha huyu, anasaidia huyu kibiashara. Yuko mmoja tu, kumbe Mungu ndo amemleta kuwa chachu ya kuwapandisha wengine waende juu. Mungu yuko hivi. Sasa cha ajabu kwa akili za watu wengi, huwa wanaanza kumpiga vita anayeinuka, anajitia yeye ndo ana hela, anajitia. Ndio maana hiyo ndio ambayo silaha kubwa ambayo ya kumwangamiza, huwa anaangamizwa sana mbeba riziki, anaanza kupigwa. Kwa mfano tunaanza kumwomba Mungu, Baba Mungu, katika jina la Yesu tunainua huduma Bwana, tunaomba Bwana inua huduma kimapato, inua Bwana, inua huduma Bwana, inua huduma Bwana, inua kanisa lako Bwana, tuinue Bwana kiuchumi, Mungu tuinue. Mungu hainui tu wote. Anachofanya anamtuma mtu, na yule mtu anatumwa, yeye mwenyewe saa nyingine hajui kama ametumwa, ila moyo wake unauwiwa kufanya. Anajikuta ndani anauguliwa kufanya, anatamani afanye kitu, tamani nifanye hapa, natamani nifanye hapa, anauwiwa yani, hapa tufanye, kwani hapa hatuwezi kufanya, kwani hapa hatuwezi kufanya, eti mchungaji samahani, lakini hivi hapa hatuwezi kufanya, anauwiwa kufanya. Kwa nini? Ndani Mungu amemtuma kusudia kitu, lakini ye mwenyewe hajijui kama ametumwa, ila anauwiwa kufanya. Huyo tunamuita ni mbeba riziki. Mungu anamtuma. Kwa Mungu hutumia mtu, na Mungu aanzi na watu wengi. Huwa Mungu anaanza na mtu mmoja mmoja tu. Kwa mfano, Mungu anataka kuleta wokovu duniani. Alianza naye, alianza na mmoja tu. Kupitia Yesu Kristo sote tumeokolewa, lakini ni Yesu ndiye alianza. Mungu anataka duniani pawe pana wanadamu. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, mwanadamu wa kwanza kabisa. Alipomfanya yule mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Unaona, Mungu anaanza na kimoja, kutokea kwenye kile kimoja, baadaye leo kutokea kwa Adam, leo Adam, kwa Adam akatokea na Hawa. Hawa hakuumbwa, isipokuwa Hawa alitokea kwa Adam. Kwa Mungu alianza na Adam, kutokea kwa Adam tunamwona tena Hawa huyo hapa. Tunaona tena tunaenda kutokea kwa huyo mmoja. Kwa Mungu anaanza na kimoja. Mungu anataka kuokoa ulimwengu, anamtoa mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini ataokolewa. Anaanza na kimoja. Unaona hata kanisa la Bonde la Uponyaji, Mungu alianza na moyo wa mmoja. Baadaye yule mmoja anakwenda, anakwenda, yule mmoja anakwenda, anakwenda na kitu ndani na kitu ndani, anapeleka, anapeleka ile injili. Baadaye mwingine anaisikia, mwingine anatamani, mwingine anasikiliza, mwingine tena, mwingine tena. Angalia leo tunavyofuru hapa, tunavyojaa. Lakini Mungu alianza na mmoja. Sasa bahati mbaya inayotokea, yule ambaye Mungu ameanza naye, kwa sababu ya familia nyingi sana za Kiafrika, jana nilisema, wanaanza kumpiga vita na kumwonea wivu na kutafuta kumshusha. Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe huyu? Kwa nini asiwe yule? Kwa nini huyu ndo aonekane ni wa maana? Kwa nini huyu ndo aonekane anafaa? Cha ajabu kinachotokea, anaanza kupigwa vita, anashambuliwa, shambuliwa, anashambuliwa kweli kweli. Kwa nini awe yeye? Na hii ilianza hata kwenye familia ya Adam na Eva. Adam na Eva walikuwa na watoto wawili. Mmoja aliitwa Kain, mwingine akaitwa Abel. Yule Abel alikuwa ni mtoto mmoja anayetamani sana kuwa karibu na Mungu na kutaka kujua historia ya wazazi wake ya awali, walikuweje na Mungu. Kain alikuwa ni mtoto ndani ya familia, yeye yupo tu naye hana issue zake tu ya. Lakini huyu Kain ndiye aliyemuua Habili baada ya kumwonea wivu. Kinachotokea, yule mbeba riziki wa familia, unajikuta ndani ya familia inamuonea wivu, baadaye wanataka kufanya nini? Kumuua. Ndio maana nikakuonesha kwa Yusufu. Yusufu ni mbeba riziki ndani ya familia, lakini wanafamilia wanatafuta kumuua. Wanapanga mipango tumuue. Wakati wanapanga mipango tumuue huyu ili tuone vindoto ndoto vyake kama vitakuwa. Tumuue huyu ili tuone biashara biashara zake kama zitakuwa. Tumuue huyu ili tuone malengo malengo alionayo kama yatatimia. Tumuue huyu ili tuone mipango alionayo kama itatimia. Wakapanga mashauri namna gani ya kutaka kumuua. Wakati wanataka kumuua, mmoja akatokea miongoni mwa hao 11, akatokea mmoja akasema tusimuue, tumtupe birikani. Huyu mmoja ndo kidogo ana kamoyo fulani, anaona tumuue ndugu yetu, tumtupe birikani, huku akijua wakimtupa birikani si tutaondoka, baadaye mimi nitarudi nitamuokoa. Mwingine tena akatoa tena shauri akasema tusimtupe birikani, tumuuze. Wote wakasema sawa, tumuuze. Wakamchukua ndugu yao wanamuuza, wasijue wanayemuuza ndiye aliyebeba hatima za maisha yao. Kwenye maisha uwe makini sana unapomfanyia mtu unyama, kwa sababu huwezi jua. Mungu ni Mungu wa maajabu sana, na maajabu yake ameyaweka ndani ya watu. Mungu ni Mungu wa maajabu sana, na maajabu yake ameyaweka ndani ya watu. Mungu ni wa maajabu mno, maajabu ya Mungu ameyaficha ndani ya watu. Mungu ni Mungu wa miujiza, na miujiza yake ameificha ndani ya watu. Mungu ni Mungu anayefanya maajabu, na maajabu makuu anayoyafanya yako ndani ya watu. Kila unayemwona ni wa maana. Sasa kuna wakati mwingine unaweza kujikuta wewe uko hapo kwa sababu ya ile roho yako na tabia yako na moyo wako ulivyo, usiopenda kuona huyu anafanya zaidi, huyu anafanya zaidi, na ule wivu unaanza kumpiga vita bila kujua unayempiga vita ndiye aliyebeba hatima. Biblia inasema Mafarisayo na Makalidayo wakatafuta kila sababu ya kutaka kumwangamiza Yesu, kwa sababu ndani yao wana wivu. Wivu unawapelekesha haangamizwe huyu. Kwa nini watu wengi wanamfuata? Wasijue huyu anayetaka kumwangamiza ndiye aliyebeba wokovu wao. Kwa kuna wakati mwingine yule mwenye kitu kikubwa ndani ya familia, mwenye kitu kikubwa ndani ya taifa, mwenye kitu kikubwa ndani ya kanisa, huwa sisi wenyewe bila kujua tunampiga vita. Na tunampiga vita kwa sababu ya ule wivu. Kwa nini awe yeye? Kanajitia kana hela sana. Anajitia yeye ndo anajua kupendeza kuliko wote. Anajitia yeye ndo yuko smart sana.
Anajitia yeye yuko karibu sana na kanisa. Anajitia yeye analijua sana kanisa kuliko sisi. Anajitia yale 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 yale. Baadaye ndo analeta. Ndo haya ambao ndugu zake Yusufu wakaanza kusema, kwa nini Yusufu? Yeye ndo anapendwa sana na baba kuliko sisi. Mpaka baba anamshonea majoho, sisi hatushonei. Kwa nini yeye tu? Kwa nini sisi hatupendi? Baadaye ndugu zake wakaanza kutafuta namna ya kutaka kumwangamiza. Kwa nini awe yeye? Mara nyingi huwa inaanzaga, kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Alafu baadaye sasa tunatafuta kumwangamiza huyo mbeba riziki. Kwenye maisha yako siku zote epuka kumgusa mbeba riziki. Ukimgusa unampoteza. Nikafundisha jana nikasema na kuna gharama kubwa sana mbeba riziki akienda mbali. Kumrudisha inahitaji neema. Kuna kumfuata kule kule alikoenda. Na kumrudisha inahitaji gharama. Kwa mfano, mbeba riziki akiwa ndani ya familia, msijue mkampiga vita, moyo wake ukaathirika, akatoka ndani ya familia, akatafuta ndugu baki, akaanza kuishi nao. Baadaye mambo yake akanoga, akastawi. Nyie ambao mlimpiga vita mnasema ni damu yetu, tumfuate. Wakati mnamfuata kuna hatihati, labda awe na neema ya Mungu kama alikuwa nayo Yusufu, anaanza kuwakataa. Ndio maana leo unaona kuna wasanii baadhi, bila kuangalia ni wasanii wameibuka kwenye upande wa kishetani au kwenye upande wa Mungu. Kuna wasanii baadhi hawataki kabisa kusikia habari za familia zao, lakini wameinuka. Unashangaa baba au mama wao wanaunga, we ni mtoto wetu. Yeye anasema hapana, ndio nilikuwa mtoto wenu, lakini mimi sitaki. We ni mtoto wetu, hatutaki. Kwa sababu halikuwa ni mbeba riziki, lakini walimpiga. Walipompiga kaenda Misri. Alipoenda Misri kainuka kule Misri kawa waziri mkuu. Leo hii kwa sababu ya mafanikio alionayo unaanza kujipeleka. Unaanza kujipeleka. Ndio maana Yusufu akawaambia ndugu zake, akawaambia nyinyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu katikati ya yale mabaya ambayo nyinyi mlikusudia aliyageuza mabaya kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Anawaambia nyie kweli mlinikusudia mabaya, lakini Mungu katikati ya mabaya ambayo nyie mliyakusudia, Mungu aliyageuza yale mabaya. Yale mabaya hayakuwa mabaya tena, yale mabaya yakageuka yakawa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Akamwambia wako wapi ndugu zangu? Yuko wapi ndugu yangu mwingine wa mwisho? Yuko wapi na baba yangu? Anasema njooni wote hapa, mkae nami hapa. Akuweka dothari kwamba waliniuza, akuweka kinyongo kwamba hao watu ndio waliosababisha ugumu wa maisha yangu, lakini bado aliamini kwamba Mungu aliyafanya mabaya yao yageuke yawe mema. Ili niwe sasa ni wachache wenye moyo huu, yale ambao hata wewe ukivaa kiatu cha Yusufu leo ukayapitia aliyoyapitia Yusufu, huwezi kukubaliana na ndugu zako. Alafu wote wanakuja kwenye wakati ambao wana njaa, alafu wewe ndio unatakiwa uwalishe. Huwezi kukubaliana ikiwa wenyewe ndio waliokusababishia mabaya. Lakini Yusufu katikati ya yale yale aliamini ubaya wao ndio ilikuwa nafasi ya Mungu kuwainua. Ndio maana ukuta ndani ya familia nyingi sana leo, familia nyingi sana unashangaa mtu anapambana, unajua ni mwanangu huyu, ni mwanangu bwana, ni ndugu yangu kabisa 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 kabisa, yani ni ndugu yangu, ndio hivyo tena. Unajua wengine wakishakuwa juu hawatambui wengine, kumbe unasahau ulimpigaga teke. Kwa hiyo karuka kule Misri na Misri kawa mkuu. Leo hii unataka tena cha kwake. Mungu akusaidie umlinde mbeba riziki kwenye familia yako na kwenye jamii yako na kwenye taifa letu kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie unapambana na mbeba riziki, utapoteza vingi. Haleluya. Kuna wakati wewe unapambana naye. Sasa kuna watu ambao unakuta unatengeneza uhasama na mbeba riziki. Kwa nini awe yeye? Mungu akusaidie wivu kutoke kwa jina la Yesu. Ukiushinda tu wivu itakusaidia wivu kutoke. Ukikutoka tu ule wivu basi wewe hutopambana na mtu. Unajua ndio maana familia nyingi za Kiafrika haziinuki, kwa sababu wale wa kuwainua waliotumwa na Mungu wanaenda kuinua watu wengine. Yaani unakuta kwa mfano, unakuta mtu yuko pale juu tayari ameshakuwa mtu maarufu, lakini umaarufu wake familia yake haifaidiki, wanaofaidika ni watu baki.
Ukimuuliza ndugu zako, achana nao, walinikataa wakati nikiwa mdogo. Kwa nini? Sasa si usamehe? Anasema siwezi kusamehe kwa sababu yote niliyopitia aliyesababisha ni huyu na huyu. Leo eti anakuja eti mimi ni mwanao. Mimi hapana, mimi sijui. Mimi hapana. Anakuta anajiwekeza kwa watu baki, lakini Mungu akumtuma kwa watu baki. Mungu alimtuma kwenye familia yake. Anasema nilikuja kwa walio wa kwetu, lakini walifanya nini? Walinikataa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako. Ninatangaza Mungu akupe neema na jicho la kipekee la kujua aliyowaleta kwenye maisha yako ili wakupigisha hatua. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, waliotumwa kwenye maisha yangu watabaki kwenye maisha yangu ili nipige hatua. Unanielewa? Tuko pamoja na Mungu. Kuna wakati Mungu ajabu, Mungu anatumaga mtu kwenye maisha ya mtu kabisa. Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Aliyesikia kilio ni nani? Mungu. Anayekwenda kuwaokoa wana wa Israeli kuwatoa utumwani ni nani? Ni Musa. Amesikia kilio ni nani? Mungu. Anayeenda kuokoa wana wa Israeli, Musa. Ina maana Mungu alikuwa ndani ya Musa ili kuleta wokovu kwa wana wa Israeli. Mungu anaposikia kilio chako anakuwa ndani ya mtu ili haje kuleta wokovu kwenye maisha yako. Yuko hivyo, anaugusa moyo wa mtu. Mungu akamgusa Musa akamwambia, nenda kule, nimesikia kilio cha watu wangu. Sasa Mungu, si uende wewe, mimi ni Mungu rohoni, nataka uende wewe mwilini, mimi ni Mungu wa rohoni. Mungu anatumiaga watu kwenye maisha ya watu. Kuna watu Mungu anaweza akawatumia, na kuna mtu ukikutana naye Mungu anakubypass. Kuna hatua unaipiga, na mimi natangaza Mungu akuletee mtu ili upige hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu aliyetumwa kwenye maisha yangu, funguka kwa jina la Yesu. Ndio aliacha yeye kushughulikia ya nyumbani mwake, akasema naenda kushughulikia ya imani mwa Bwana. Wewe ndio unampiga vita sasa. Piga vita naye huyu anajidai sana. Ndio muziki huo mnaosikiliza amehusika. Yeye anadai sana, yeye anadai sana bana, yeye anadai sana bana. Yule yuko hivi. Kwa hiyo tunajikuta mara nyingi tunawapiga vita ambao ni lulu. Tunawapiga vita ambao Mungu amewaleta. Unampiga vita mtu ndani ya taifa, anapigwa vita, kumbe Mungu amemleta ni lulu, ni mboni ya taifa huyo, lakini hatujui. Anapigwa vita mtu ndani ya familia, kumbe Mungu amemleta ni sura ya familia huyo. Kwa kupitia huyo familia itatoka kwenye huzuni. Unampiga vita mtu ndani ya kanisa, kumbe Mungu amemleta ni lulu ya kanisa huyo. Kanisa litapiga hatua kwa kupitia huyo. Kanisa litakuwa salama kwa sababu ana bidii ya kuomba kuliko wengine. Wewe saa nyingine unaaa bila kuomba, kuja kuomba ni kanisani. Kuna wetu ndio leo tumeomba, ila jana hujaomba. Lakini mwenzako ana bidii kwa siku labda anaomba mara tatu mara nne, wewe huna ile bidii, na akiomba hawezi kupewa neema ya kuyaombea ya kwake. Unasema tu, Baba Mungu, nainua kanisa, nainua watu wako Bwana. Akitaka kuombea mambo ya nyumbani mwake anasikia uzito, lakini wepesi anasikia anapoombea ufalme wa Mungu. Mungu amemwekea hivyo. Ndio maana tunapokuwa kwenye ufalme wa Mungu au tunapokuwa tu tunamwamini Kristo, kila mtu ambaye unamuona mbele yako Mungu anaweza akamtumia wakati wowote kwa ajili ya kukupeleka wewe kwenye hatua kabisa. Siku moja nilikuwa tunahubiri kanisa moja kule chini, njia ya ng'ombe kwa chini, ni zamani sana. Hata nahubiri kule, kana hubiri. Sasa kuna mpangaji ile nyumba ambayo kanisa lilipanga pale ambapo limepanga linatumia vyoo pamoja na hao wapangaji ambao wako huko ndani. Yule mama wa pale mpangaji akatoka. Hili kanisa akaanza kulitukana, wachafu sana nyie walokole, wachafu, akatukana kweli kweli, wachafu nyie mnaingia wani hamsafishi, wachafu, tukana kweli. Na ibada ilikuwa ndio imeisha sasa, watu wako wako, akatukana yule mama, alitukana kweli. Ikabidi mimi nitoke nikaenda kumtuliza mama, tusamee, Sio mara moja, wamezoea. Nikasema mama tusamee. Akatoka na yule mchungaji wa pale, tusamee mama, mama tusamee, mama tusamee. Mchungaji yule akanitoa pembeni akasema lakini ni kawaida yake huyu mama kulopoka hivyo. Nikamwambia mtu muombe tu msamaha. Hapana mama yule alikuwa mkali mno, mkali. Tukana walokole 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 tu wachafu wachafu, tukana. Hamjui hata kuflash kule ndani. Katukana kweli. Sasa lakini kwenda kule chooni kuangalia ni kweli kile ambacho anasema, hapana. Baadaye tukamwacha akamaliza akatukana akarudi zake. Mimi nikawa na huduma huko. Mume wake akaokoka. Akaokokea hapa. Sasa mimi sijajua mume wake kama yule ndio mke wake, sifahamu. Tukatangaza ubatizo. Mume wake nikaenda nikambatiza. Yeye hajawahi kanyaga ile kanisa. Siku sasa mume wake akaniambia, baba, mimi mke wangu ni mzito kweli mambo ya Mungu, lakini hatuna mtoto mpaka leo, naomba unisaidie. Nikasema basi njoo wewe na huyo mkeo ili niwaombee, Mungu atafungua. Sawa baba. Kweli akaja naye. Kuja tunakutana papo kwa papo. Aliyemtukana sasa leo ndo anahitaji sasa mtoto huyu jamaa aombe ili nipate mtoto. Yuko kwanza aliponiona tu akakimbia. Mume wake kabisa ameshaanza mapepo. Mimi nikasema yule sio mapepo, kamlete. Yuko yatakuwa mapepo baba, yamekuona yamekimbia. Nikasema sio mapepo, nenda tu mfuate. Akamfuata, kakataa, yuko tuondoke, tuondoke. Ikabidi mimi nitoke sasa nje. Nitoke, nikamwambia njoo, njoo mama. Njoo, akaja. Nikamwambia karibu, nikampa kiti, kaa hapo. Unaendeleaje? Salama tu mchungaji. Salama. Nikamwambia ubarikiwe. Kwa asante. Mume wake sasa hajui lile vurugu ambalo liliwahi tokea kule. Sasa baba, huyu sasa ndo mke wangu sasa. Ndo huyo hapa. Huyu ndo mama watoto. Sasa baba ndo mume yuko ana amani na kwa sababu kaokokea hapa na kabatizwa hapa. Kwa hiyo ana amani sasa. Yeye anaongea na amani. Ila mke yuko hivi. Nikamwambia oh, sawa. Sasa ulikuwa unamkimbia nini mchungaji? Mapepo haya, mimi nilikwambia una mapepo. Nikamwambia hana mapepo huyu. Nikasema lakini nikamwangalia, nikasema uwe na amani, mimi na amani na wewe uwe na amani. Akasema ipo amani mchungaji, ipo. Nikajifunza ule msemo ambao Waswahili wanasema usimtukane mkunga angali uzazi ungalipo. Kwenye hii dunia hii cheza na wengine, lakini kuna watu usicheze nao kabisa, kwa sababu utakutana nao tu na bado unawahitaji sana kwenye maisha yako. Yaani watumishi wa Mungu unawahitaji, yaani utaenda unawahitaji tu. Na yaani unawahitaji tu. Yaani unawahitaji tu. Ule ujinga wako ni wa muda tu, lakini wao watu ni wa muhimu kwa sababu bado unawahitaji. Baadaye nikaanza kumwombea mapepo, omba omba, mapepo omba omba, akafunguka. Nikamwambia kazana kanisani, akawa anakuja. Ana ile amani, anakaa nyuma kule. Hana amani, namwambia kazana, mimi sasa nikitoka namfuata. Mimi unaendeleje? Kazana, Mungu atakufungua. Yuko asante mchungaji. Yaani hata kunielezea yanayoendelea hawezi kuyaeleza vizuri. Sasa, asante mchungaji, asante tu baba. Asante. Naambia kazana, kazana, Mungu ni mwema, kazana, kazana. Sasa siku amepata ujauzito kuja kuniambia kama nimepata ni ngumu. Mume wake na baba, maombi yamejibu. Nimemleta na mama watoto hapa. I say tayari Mungu amejibu. Nikamwambia hongera, songa mbele. Mama yuko pale, hana amani bado, yuko tu. Hana amani. Kwa nini? Hakujua anayempiga vita kesho yake ni nani na ana msaada gani kwenye maisha yake. Kwa kuna wakati mwingine unampiga mtu vita lakini huwezi jua ana msaada gani, kumbe ni mbeba riziki wako. Kwa kuna familia nyingi Huwa tunawapiga watu baadhi vita, lakini bila kujua huyo tunayempiga vita kumbe Mungu amemleta ili akuinue, ila unajikuta unampiga vita. Ndani ya familia kuna watu tunawapiga vita, lakini wale tunaowapiga vita Mungu amewaleta ili kwa kupitia hao tuinuke, kwa kupitia hayo familia ionekane, kwa kupitia hao ukoo uonekane. Yaani kuna watu wakitokea katikati ya maisha yenu ni baraka, kwamba na familia yetu na sisi itaonekana, na ukoo wetu na sisi utaonekana, na sisi tuna aina ya mtu kama yule. Lakini kinachotokea huwa tunampiga vita, kinachotokea huwa tunatafuta kumwangamiza, kinachotokea huwa tunatafuta kumwona si yeye, hatustahili yule. Na akienda kuinuka atainukia kwenye taifa lingine, na lile taifa watamwona ni bora kuliko nyie, na nyinyi sasa kuja kumpata itawagharimu. Mungu akusaidie usiwe sehemu ya kumpiga vita yule ambaye yuko mbele. Umenielewa? Nimesema mbeba riziki usiniwekee tu ni mchungaji. Siongelei tu mchungaji. Mbeba riziki yuko huko, kuna mtu ni wa muhimu sana. Unakumbuka Musa, wakati wana wa Israeli wanapigana vita, Musa akawa amechoka, mikono yake akaishusha, akawa amechoka. Wakatokea vijana wakamshika mkono huu na mkono huu, wakamuinua. Walipomuinua wana wa Israeli wakajikuta wanashinda vita. Hawa wana wa Israeli walishinda vita kwa ajili ya Musa? Kwa sababu walitokea wa kumuinua Musa. Maanake hata Musa naye alichoka. Kwa hiyo ina maana walitokea wa kumuinua Musa, ndio maana wana wa Israeli wakapigana vita wakashinda. Walishinda kwa ajili ya Musa? Musa alichoka. Waliokuja ni wale walio pembeni, walipomuinua Musa mikono ndo watu wakaanza kushinda vita. Kuna Musa ambaye ndio yupo, lakini kuna watu wanamuinuaga Musa. Linda wale watu wanaomuinuaga Musa. Unanielewa? Wako watu ambao wanaomba usiku na mchana, ukimuuliza umefunga? Ndio. Unafunga kwa ajili namwombea mchungaji. Sasa, ambapo wewe huwezi. Yaani ukae tu na njaa hivi hivi bila hata tangazo la mfungo. Eti tunasema leo asubuhi naamka naanza kuomba maombi ya mchungaji. Huwezi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mara ya mwisho kumwombea mchungaji ilikuwa lini kwenye maombi ya mfungo kabisa wa kwako binafsi? Ajui na hajawahi. Na sidhani kama atakuja kuwahi. Kwa sababu hajapewa. Sasa kuna wale wakina Haruni wako pembeni ambao ndo kazi zao hizo. Mungu amewapa neema hiyo ya kuinua. Kuna mtu kabisa anaomba, unamshangaa katika jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nainua mchungaji, nainua. Na mchungaji akiwa salama, we mwenyewe uko salama. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo naye atatawanyika. Kwa yule anayemuinua mchungaji ndio anakufanya na wewe usitawanyike. Anakufanya na wewe uendelee kuwa mshindi. Sasa kinachokuja kutokea, anapigwa vita sasa. Pigwa vita, wanapigwa vita. Kuanzia leo usimpige tena vita mbeba riziki. Haleluya. Haleluya. Yule ambaye unamuona yuko mbele na Mungu amemweka na anafanya mambo, muinue azidi kufanya zaidi. Sema tena amen. Na ukijiona una hali ya kuwapiga vita, ni kwamba ndani yako una tafasiri ya wivu. Na wivu, ukimwona mtu anakuonea wivu, ina maana umemzidi. Huwezi kumwonea wivu mtu usiyemzidi. Tafasiri ya wivu, ukijiona tu namuonea wivu huyu, jua kuna vitu amekuzidi. Huwezi kumwonea wivu chizi. Huwezi kumwonea wivu asiye nacho. Mara nyingi unamwonea wivu mtu ambaye kuna kitu amekuzidi. Na I say, simpendi sana yule bana, anajidai sana bana. Yaani anajiona kama yeye ndo amemiliki zaidi ya mimi. Ina maana amekuzidi. Vile kukuzidi ndio maana unamuonea wivu. Na wivu siku zote ni roho tu ya uchawi. Na wenye wivu mara nyingi ni wachawi. Na wivu unapeleka kumfanya mtu alete vitu vya mauaji kwa sababu ya ile hali ya wivu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Sasa jitunze, usiwe mpiga vita wabeba riziki. Kila mtu sasa, nitamjueje kama huyu ni mbeba riziki? Kumjua mbeba riziki ni fumbo. Wewe ukimwona mtu tu anainuka anafanya, alafu wewe huwezi kufanya, ndo huyo huyo, mlinde, mwombee.
Moyo, mwambie songa mbele, kazi yako njema. Mimi siwezi kuamka asubuhi, lakini huyu anaweza. Songa mbele, kazi yako njema, Mungu akutie nguvu. Mimi siwezi kwenda kukesha eti nikafanye tu mkesha eti kwa ajili ya kuomba eti niombee kanisa, niko tu kwenye mkesha mpaka labda mchungaji atangaze ndo nitaenda na mimi kwa ajili ya maombi. Lakini hivi eti binafsi nimetoka nyumbani leo nina maombi ya kwenda kuwaombea waumini wenzangu, watanisaidia nini? Huwezi. Lakini yule ambaye Mungu amewekeza kitu ndani yake, yeye kuvifanya hivyo anaona ni kawaida na moyo wake unafurahi. Lakini yule ambaye Mungu hajawekeza hicho kitu ndani yake hawezi kufanya, kwa sababu ndani ya moyo hasikii kukereketwa, hasikii kwamba naweza nikafanya, hasikii ndani ya moyo, yeye anaona kawaida, hata angefanya asingefanya, anaona ni kawaida kwa sababu moyo wake. Sasa ni vizuri sasa wale ambao tayari Mungu amewafungua mioyo yao ili kwa ajili ya kuwainua wengine, tayari Mungu amefungua mioyo yao ndani ya familia ili kuinua familia, tayari Mungu amewafungua mioyo yao, wasijali ya kwao, wapiganie taifa. Wale watu ni wa kuwaombea. Ukimwona mtu ambaye anapigania taifa unamwombea, anayepigania kanisa unamwombea, anayepigania familia unamwombea. Unapomwombea ndivyo unavyomwandaa ili aje kusimama na wewe pia kwenye maisha yako. Umenielewa? Unamlinda. Kwa nini? Kwa nini awe yeye? Wako wangapi? Kwa nini awe yeye? Mungu amemuinua yeye ili wengine wainuke kwa kupitia yeye. Nilisema Mungu aanzi na wote. Mungu anaanza na mmoja. Anzi na wote, hata siku moja anaanza na mmoja. Mmoja tu ndo anakuwa chachu. Yule mmoja anavyoenda, Mungu anainuaga sasa. Yule mmoja anamtumia sasa kuleta anachachua donge zima. Yule mmoja yule ndo analeta, ndo anakuwa chachu kwa wengine. Yule mmoja anainua wengine, anainua wengine, anainua wengine, kwa sababu Mungu amemtanguliza huyo ili awe baraka na kwa wengine. Mungu atangulize mtu hapa awe baraka kwa wengine kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu namuinua mtu aliyetumwa na Mungu awe salama ili wengine wawe salama. Sema tena, kwa damu ya Yesu ndani ya familia yangu aliyetumwa na Mungu na agiza ainuliwe kwa damu ya Yesu. Roho ya giza inayoshambulia mbeba riziki aliyetumwa kwenye familia yangu, na agiza roho ya magonjwa na ishambulia, roho ya vita, vita vya wenyewe kwa wenyewe na viangamiza kwa damu ya Yesu. Ewe mbeba riziki aliye ndani ya familia, neema ya Bwana iwe juu yako. Aliye ndani ya kanisa, neema ya Bwana iwe juu yake. Aliye ndani ya familia, neema ya Bwana iwe juu yake. Aliye ndani ya taifa, neema ya Bwana iwe juu yake kwa damu ya Yesu. Namwekea kuta za moto kwa damu ya Yesu. Mahala popote pale alipo ndani ya taifa, mahala popote alipo kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, ulituma neno lake uwaokoa katika maangamizi yao. Ninaagiza kila maangamizi yanayomfuata mbeba riziki ndani ya familia, ndani ya taifa, ndani ya kanisa, kwa damu ya Yesu na yazuia yale madhara kwa damu ya Yesu. Hebu kiri, sema kwa damu ya Yesu, kila mabaya yote yanayotumwa juu ya mbeba riziki na yaondoa, na yaondoa. Vikwazo anavyowekewa na viondoa, uvumi anaowekewa na uondoa kwa damu ya Yesu. Kila mabaya yanayoinuka juu ya mbeba riziki na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nainua moyo wa mbeba riziki, nainua akili ya mbeba riziki, nainua uchumi wa mbeba riziki. Roho ya adui haitamshambulia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naweka ulinzi juu ya mbeba riziki kwa damu ya Yesu. Roho ya adui haitainuka, roho ya adui haitamshambulia.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, roho ya adui haitamshambulia. Na mfunika mbeba riziki, na kataa roho ya adui, na kataa roho ya adui juu yake kwa damu ya Yesu. Roho ya adui, vipingamizi ambavyo anapitia na vikataa kuanzia sasa, na muinua, muinue kwa damu ya Yesu. Na inua, na inua, na inua, na inua, na inua, na inua mbeba riziki, na inua aliyetumwa na Mungu kwenye familia yangu, na muinua, na muinua aliyetumwa na Mungu kuiondoa aibu kwenye familia, kuwa sehemu ya chanzo cha utajiri ndani ya familia. Na muinua sasa, na muinua kwa damu ya Yesu, na muinua kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na muinua kuanzia sasa. Inua kwa damu ya Yesu, inua kwa damu ya Yesu, na muinua sasa, na muinua sasa. Mikono yake haitachoka, na muinua sasa. Moyo wake hautachoka, na muinua sasa kwa damu ya Yesu. Inua huyo mtu kwa damu ya Yesu, na mkinga, na mweka mbali na malazi, na mweka mbali na mauti, na mweka mbali na nguvu ya adui kwa damu ya Yesu. Ewe adui uliyeipiga familia, Mungu ametuinulia watu, Mungu ametuinulia mtu. Ninaagiza hautatupiga tena, hautatutesa tena, hautatutesa tena. Hebu omba sasa, omba, inua kwa damu ya Yesu. Raba saka paramashata, na inua kwa damu ya Yesu, na inua wabeba riziki walio ndani ya familia, hawatazuiliwa, hawatashikwa, hawatafungwa, hawatatoa magonjwa, hawatatoa mauti. Na wainua wabeba riziki ndani ya familia, nasema wainuke, waliotumwa ndani ya familia, waliotumwa kuinua familia, waliotumwa kuinua taifa, waliotumwa kuinua taifa, waliotumwa ndani ya taifa la Tanzania, waliotumwa na Bwana, waliotumwa na Bwana. Imeandikwa, palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Nami natangaza yule aliyetumwa ambaye anazuiliwa, yule aliyetumwa ambaye ameshikiliwa, yule anayetumwa anayepigwa, ninakuinua sasa, ninakuinua sasa. Yule adui anayekupiga, ninasema hataweza, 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 hataweza. Na wainua, inua, inua, inua. Na muinua kimasomo, na muinua kiuchumi, na muinua kibiashara, na inua kaza mikono yake, rabasatatata. Na muinua aliyowekwa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu, aliyowekwa na Mungu kwa ajili ya familia yangu, aliyowekwa na Mungu kwa ajili yangu. Inuka, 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 uliyowekwa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu, uliyetumwa na Mungu ili kuinyamazisha ile njaa, ili kunyamazisha ule msiba wa umaskini, ili kunyamazisha yale mateso. Leo na kuinua mahala popote ulipo, ninasambaza moto, neema ya Bwana iwe juu yako. Raba santa tata yeba baba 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 shetete, na inyamazisha ile vita juu yako, naiondoa, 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 na kuinua kaka, na kuinua dada, na kuinua mwanangu, na kuinua muumini, na kuinua Mtanzania, mahala popote ulipo, ambao umetumwa na Bwana kwa ajili ya taifa, ambao umetumwa na Bwana kwa ajili ya familia, ambao umetumwa na Bwana kwa ajili ya kanisa, na kuinua muumini ambao umetumwa na Bwana kwa ajili ya kanisa. Ninaamuru moyo wako uachiliwe sasa, moyo wako ufunguliwe sasa, moyo wako usiwe utumwani, usiwe gerezani, usiwe gerezani, usiwe mwepesi kuzulika. Naweka kuta za moto, sema naweka kuta za moto kwa jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Hey. Ungekuwa unajua kuna umuhimu wa kumwombea sana. Unanielewa? Wakati mwingine mbeba riziki aliye ndani ya familia, vita ya kwanza anayoipata huwa tunampigaga wenyewe. Vita ya kwanza anayoipata mbeba riziki aliye ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya taifa, sisi aliyetumwa kwa ajili yetu, sisi tunamkataa. Yaani sisi ndo tunakuwa maadui wa huyo aliyetumwa kwa ajili yetu. Na sio sisi, ni maroho tu ya kishetani yanayokaa ndani yetu. Yanakaa ndani yako? Hapana, sio kwangu.
Wewe umekataa. Kwa unakuta ni yale tu malo yale. Yale malo yale unakuta unampiga mtu bila sababu, piga mtu bila sababu. Yaani uko tu hivyo. Uko tu hivyo, yani mimi kwa kweli. Mimi kwa kweli yani ubinafsi tu, yani uko tu. Yaani kuna malo tu ukiitwa hivi wewe uko kwenye kundi la watu waliookoka. Na mimi nimeokoka. Ila damu zetu haziendani. Gonga na jirani yako. Mwambie una mapepo tu wewe. Yaani mimi ndo niko hivyo. Kuna milo tu unampiga mtu bila kujua ndiye aliyekamata mlango wako. Kwa mbeba riziki, vita ya kwanza anayoipata kubwa, anapigwa vita na wale wale watu wa nyumbani mwake au aliotumwa kuwasaidia. Tuliona sura ya Yusufu. Wanaompiga vita Yusufu sio watu wa mbali, ni watu wa nyumbani mwake. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani mwake. Daudi anasema ni wewe mwanangu, ni wewe tuliyeingia nyumbani mwa Bwana pamoja, ni wewe. Ni heri angekuwa mtu mwingine, lakini sio wewe. Yaani anaangalia, unanipiga vita wewe. Ni heri angenipiga mtu mwingine, lakini sio wewe. Umeona? Kwa kuna wakati mwingine sisi wenyewe, mimi nataka ufahamu wako ufunguke, uangalie nani unayempiga vita. Mimi nakwambia kweli kabisa, yule unayempiga vita ndio amebeba hatima yako kabisa. Yule yule ambaye unasema mimi sijisikii, yani ananikera, ndio amebeba hatima yako. Na shetani anakufarakanisha naye ili usivushwe na huyo, na yeye akuchukie moja kwa moja. Mimi nimekwambia waangalie tu, kuna watu ambao wameinuka leo ndani ya taifa hili. Wameinuka, wamekuwa wengine watu maarufu, wengine masuperstar, wengine fuatia familia zao, walishawapigaga. Leo hii fuatia familia zao zinavyoomba. Ambao huyu mtu ambaye tayari ameshakuwa mtu maarufu, kumjengea gorofa baba yake mama yake ashindwe, lakini hajengi. Kwa nini? Ameniumiza sana. Kuinua familia yake hawezi. Kwa nini? Iliniumiza sana. Lakini wewe si ndo damu yako, ni damu yangu, lakini walichofanya mimi ndo najua. Mimi ndo najua. Kwa hiyo unakuta wale waliotumwa kwenye familia zetu, waliotumwa kwenye jamii yetu, waliotumwa kwenye taifa letu, waliotumwa kanisani kwetu, waumini kwa waumini, tunamuumiza aliyetumwa, lakini kumbe Mungu amemleta ili atuvushe. Sasa kuna wakati punguza kutengeneza uhasama na watu. Maana huwezi jua huyo unayetengeneza naye chuki ni mtu ambaye Mungu amemkusudia ili nyie muinuke. Elewa hili, Mungu akitaka kuinua watu anatumia mtu. Mungu hainuagi watu tu, anatumia mtu. Mungu akitaka kututoa kwenye utumwa anamtuma mtu. Mungu anataka kuokoa ulimwengu akamtuma mtu. Yule aliyetumwa wewe ndio unafarakana naye sasa. Yule aliyetumwa wewe ndio umeweka makunyanzi sasa. Kumbe Mungu amemleta huyo kwa kupitia huyo ili familia hainue. Lakini huyo sasa, bahati mbaya inayotutokea tunampiga teke. Tukimpiga teke anaangukia Misri. Akiangukia Misri, kule Misri anapewa nafasi. Sisi tunamhitaji tena. Tukimhitaji tunatoka kwenye nchi yetu, inatugharimu. Angekuwa kwetu huyu, inatugharimu tumwendee kule Misri. Baadaye wale ndugu zake Yusufu wakamwendea Yusufu Misri. Walipofika kule Misri, Yusufu hana hiana, hana roho ya ubinafsi. Yeye anasema ni kweli nyinyi ndugu zangu, njooni hapa mkae nami.
Mle mshibe, alafu nyumba hamtajenga, mtakaa kwenye nyumba msizozigharamia. Biblia inasema hivyo. Kwa ndugu zake wakakaa kwenye miji wasiojua hata rami, wasiojua hata matofali ya kuchonga, wakakaa wasiojua kabisa hata chokaa, hawajui chokaa imepata, wakakaa. Biblia inasema kazi yao ilikuwa ni kuzaana tu, hawana shughuli nyingine, kwa sababu hamna anayeuza kachori za nini wakati dogo yuko Ikulu pale. Hamna ambaye anasema ngoja nisukume, yuko pale. Kwa kazi yao ilikuwa ni kuoana, kuzaa, ni kuzaa tu. Wakazaa sana mpaka wakawashinda wenyeji wa nchi. Yaani wao ndo wakawa wengi kuliko wenyeji wa nchi. Wenyeji wa nchi si wanapambana? Wenyewe wanapambana wapi wakati Yusufu yuko pale? Wenyewe wakawa wanakula tu, wana enjoy maisha, yanaenda, wanafurahia, wanakula, maisha yako salama, pakulala hawajui hata bei ya magodoro, ni kulala tu, wenyewe wana enjoy. Biblia inasema Yusufu alipozeeka akawaita, akamwambia njoni hapa niwaambie ndugu zangu. Wakakusanyika wote, wana wa Israeli wote wakakusanyika, akasema hivi, mimi nitakufa. Mimi nikifa muuzike mwili wangu. Mkishauzika, najua kuna siku Mungu atawarejea kuwatoa Misri na kuwapeleka kwenye nchi yenu ya ahadi. Ila nawaomba, siku Mungu anakuja anamtuma mtu ili kuwapeleka kwenye nchi yenu ya ahadi, ninaomba msisahau mifupa yangu, muibebe mkanizike kwenye nchi ya ahadi. Sawa, anawaachia usia. Wakasema sawa. Anasema najua tu Mungu atawarudi, ila akati anawarudi mnikumbuke, muibebe mifupa yangu muipeleke kwenye nchi ya ahadi. Kweli Yusufu akaenda, Yusufu akafa. Alipokufa tu Yusufu, kumbuka hao wako Misri, na Misri walienda kwa sababu ya njaa, na njaa ilikoma kule Misri kwa sababu alikuwepo Yusufu. Alipokufa tu Yusufu tuta kimya Misri. Biblia inasema akainuka mfalme Farao asiyemjua Yusufu. Alipoinuka asiyemjua Yusufu, wale wana wa Israeli ambao hawakuwa kwenye tabu, alipoinuka asiyemjua Yusufu, Mungu akusaidie kwenye maisha yako, asiondoke mtu jumla jumla, abaki bado, abaki bado, abaki bado, abaki bado. Ungenielewa ungesema ameni sana. Kuna mtu hataki kupotea moja kwa moja. Ndio maana ni vizuri sana kuwaombea wabeba riziki. Ndio maana kuna watu wengine, kuna familia nyingine, alipokuwepo mtu fulani, familia hiyo ilikuwa hainaga madeni. Hainaga. Alipokufa tu yule, ndo chanzo cha maisha ya familia nzima kuharibika. Alipokufa tu Yusufu, maisha ya wana wa Israeli waliokuwa wanakula na kusaza, wanakula vitu ambavyo hawajavigharamikia, wakajikuta wanaishi maisha ya utumwa. Zile nyumba ambazo walikuwa wanazilalia, zile nyumba akajikuta wanatolewa. Walipotolewa kwenye zile nyumba, ndio haya mambo ambayo tunaonaga kwenye familia nyingi. Baada ya mtu kufa, angalia familia inavyovamiwa. Amekufa huyu, hata mama mke wa huyo mtu anavyovamiwa. Anakufa huyu, hata mume wa huyo anavyovamiwa, watoto wanavyovamiwa. Nini? Kila mtu anakuja, wajomba wanakuja, watu hao wanakuja, kwa sababu yule ameshakufa. Wanakuja ili wachukue sehemu ya mirathi, wanakuja ili wakamate mali, wanakuja ili wasimamie mali, ambao hatukuwajua wanakuja. Ndio kipindi ambacho Yusufu alipokufa wakainuka watu, akainuka mfalme asiyemjua Yusufu, akasema mbona hao watu wamejaa sana, hao watu mbona wameongezeka sana, na hao watu mbona wamejaa kuliko sisi, hawa watu wana rangi sio ya kwetu, ni watu gani? Akarudi kwenye nyaraka, kumbukumbu, akaangalia kwenye nyaraka huku ndani kwenye mafaili, akajua hao watu waliingia kwenye kipindi cha utawala wa mfalme aliyepita.
Biblia inasema kilichoanza kutokea, wana wa Israeli wakakusanywa wote pamoja, wakatolewa kwenye zile nyumba walizokuwa wanalala, wakatolewa kwenye vyakula ambavyo walikuwa wanavila, wakaenda kazi zao usiku na mchana. Mambo yakabadilika. Muda wa mapumziko ukawa ni muda wa mapambano. Muda wa wengine wako wanakula, wao ni muda wa mapambano. Biblia inasema hivi, usiku na mchana wakawa kazi yao ni kusaga ngano, ni kulima, ni kuzijenga nyumba, ni kutengeneza mji. Na ole wake anayegoma alikuwa anapigwa mijeledi, mateso yakarudi. Mimi nakutangazia mbeba riziki abaki sana kwenye maisha yako. Anayenielewa anasema mbeba riziki abaki sana kwenye maisha yako, ili maisha yako yasiwe na kitendawili kwenye maisha yako. Anayenielewa sema amina. Sema mbeba riziki hataondoka kwenye maisha yako. Haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie hivi, unajua kuna watu wanaweza kafa. Mshike mkono mwambie unajua hivi mtu anaweza kafa. Mwambie umejipanga vipi kupigana na roho ya mauti isimguse mtu ambaye ni mtaji kwenye maisha yako. Juzi alileta sambusa tumekula. Juzi alikuja pale nyumbani akapaki gari, akaingiza michele, akaingiza unga. Yaani kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili yake. Imeishia hapo tu. Yaani kwa kweli hata hapa nikimpigia tu simu nikimwambia sasa umeme umekatika, dakika tu sasa hivi itasoma, ngoja ni mtest. Umeme umekatika, unashangaa tu hapo sawa, pole pole. Haya hiyo. Yaani si umeona yuko yani chap chap, ni anajali, ana upendo. Wewe unaposema anajali, kwenye ulimwengu wa roho adui anasema mimi nilitaka mkwame. Nani aliyetokea? Mahala penye giza analeta nuru. Mahala ambapo mama na baba miaka na miaka walitembea giza, haka katoto kanatokea kanaleta nuru, wakati mimi nilitaka wafie kwenye giza. Mimi nasema mbeba riziki abaki ili msikae kwenye giza. Nasema tena mbeba riziki abaki ili msikae kwenye giza. Anayenielewa sema nakataa giza. Sema giza halitatanda kwenye maisha yangu. Sema hivyo unayenielewa, mtu wa Jumatatu, wewe ni nabii wa zamu ya leo. Sema nakataa giza. Sema yule Mungu aliyemuinua hatainuka tu siku zote. Haleluya, haleluya. Kwa maneno hayo huwezi jua Mungu anamtunza mwanao. Kwa maneno hayo huwezi jua Mungu anamtunza mumeo au anamtunza mkeo. Kwa maneno hayo huwezi jua Mungu anamtunza mtu mmoja ndani ya taifa la Tanzania. Kwa maneno hayo huwezi jua Mungu anamtunza mtu mmoja ndani ya kanisa la Bonde la Uponyaji. Ninasema kuna mtu ambaye Mungu amemweka, kwa huyo kuna baraka inatokea, kwa huyo kuna ongezeko linatokea. Leo ninatangaza aliyewekwa na Bwana kwenye familia yako, adui asiguse hata kidogo, wala hata unyayo wake, wala hata vazi lake, alindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Hata adui anapoinuka na vinywa, leo tunamnyamazisha. Wabeba riziki wawe salama. Anayenielewa sema wawe salama. Anayenielewa sema wawe salama. Gonga na watu wawili watatu hivi, lakini wanaoelewa. Wawili watatu hivi, lakini wanaoelewa. Wanaoelewa. Gonga naye mwambie unaelewa. Kuna mtu mlinde wewe. Mshike mkono mwambie mwaheko. Kuna mtu mtunze, mlinde. Ombea. Haleluya. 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 Unanielewa wewe mama? Unanielewa wewe baba? Unanielewa binti? Unanielewa wewe? Unanielewa kanisa? Unanielewa? Kuna mtu alindwe na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni bangi sana, lakini Mungu amemleta ndo mbeba riziki huyo. Pamoja na kwamba anazivuta, lakini anawaza familia. Yuko hapa, Mungu amemweka ni adui tu anayechezea ufahamu wake. Leo tunamweka kando na yule adui. Leo tunamweka kando na yule adui. Leo tunamweka kando na yule adui. Anayenielewa sema fire. Pasua. Sema ewe mbeba riziki uliyetumwa kwenye maisha yangu, uendelee kuishi. Kwa sababu kuna mtu atainuka atasema mbona ananawiri, mbona anavaa vizuri, mbona anasoma vizuri.
Mbona anabadilisha badilisha mavazi na si tulitegemea anaenda kuaibika? Mbona tena lile tegemeo letu alipo? Kumbe Mungu amekuwekea mtu wa kukutoa kwenye aibu yako. Ninatangaza Mungu ainue yule wa kukutoa kwenye aibu yako. Pale walipotegemea ndo unaenda kuaibikia, pale pale Mungu apatumie wewe kuinuka. Nasema pokea neema hiyo ya kuinuka. Ananielewa sema amina, haleluya, watu wa Jehova. Mimi nakwambia ombea watu wewe. Hujui tu kuna mtu Mungu amemuweka, na yule mtu ana moyo wa ajabu, sio kama wa kwako. Saa nyingine wewe unapenda sana akupe, lakini wewe ni choyo la kufa mtu, lakini yeye hajali. Na unaweza ukamfanyia uchoyo wa ajabu, lakini yeye anasema mwache bana, mwache bana, mwache bana, ni choyo. Sasa achana naye, ana moyo tu fulani wa kupuuza. Ndio Mungu amemweka hivyo, na anasikia ndani kuinua tu, yuko pale, na akiwepo ni baraka. Kuna watu wakiweko kwenye maisha yako ni baraka. Yakobo alipokuwa kwenye maisha ya Labani alikuwa nani? Ni baraka kwa mjomba wake. Alipokuwepo tu pale alikuwa ni baraka. Labani akajikuta vitu vyake haviongezeki, uwepo wa Yakobo vikaanza kuongezeka. Akajikuta kondoo wake hawazai mapacha, uwepo wa Yakobo wakazaa mapacha. Akajikuta na kondoo aina moja, uwepo wa Yakobo wakatokea mpaka kondoo wene mabaka mabaka. Akaona huyu Yakobo ni muacheje? Kumbuka Labani alikuwa na Mungu lile, lakini lilikuwa lina ujanja ujanja tu fulani. Akasema huyu Yakobo ni mwacheje huyu? Huyu simwache. Ndio pale akakaa naye akamwambia Yakobo, unataka nikulipe nini? Chagua cha kukulipa. Huku anataka kumchezea. Yakobo akamwambia, wafu umekuwa sana wewe. Cheki ndevu. Yakobo yuko pale kama anasifiwa. Angalia wewe ulivyokuwa. Mimi na watoto wawili, Lea na Raheli. Si unaona mabinti zangu hao nao wamekuwa kama wewe ulivyokuwa. Mjomba baba, hatoto ushauri. Ambia chagua mmoja wapo. Akajua tu mmoja ana makengeza, mwingine ana macho yamekaa vizuri, alafu ni mzuri, yuko pale lakini ni mdogo. Angalia pale, Yakobo akasema mimi nimempenda huyo hapa. Na mjomba akasema sawa, ili nikupe, huwezi kuchukua mke bila kutoa mali. Mali. Sasa mimi mali sina. Anasema mali ipo, nitumikie miaka 7. Mjomba anajua miaka 7 ni ya faida ya kuendelea kuwa na huyu mtu, ili aendelee kuwa mbeba riziki wa maendeleo ndani mwangu. Miaka 7 kaanza. Yakobo piga kazi miaka 7, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, 7, miaka 7. Yaani mzee huyu alijua miaka 7 akinitumikia mimi tajiri kweli kweli. Yakobo miaka 7 akatumika miaka 7 kuja kurejea. Anarudi anamwambia sasa nimeshakutumikia miaka 7, naomba unipe mke. Mke wangu tayari nimeshatumika. Akaambia sawa, sheria ya kwetu tunampa mtu mke usiku. Sheria hiyo ya kwetu, ili upate mke ni usiku. Kwa nitakuandalia. Kweli mjomba kaandaa, katengeneza mazingira, mapambo, katengeneza mji umekaa kisherehe. Yakobo anasema leo nachukua mke. Leo ndo sikukuu, sherehe yangu ya mke. Kamtengenezea mazingira ambayo mpaka Yakobo mwenyewe anaamini leo ndo nabeba mke. Kwa ili ule usiku kaja yule binti. Yuko namna hii. Hajulikani ndo Lea au Raheli. Alafu mjomba ndo anamuingiza, ingia hapo. Ingia kwenye neti. Hajifunike. Yakobo anakuja Kulala naye huyo mtu. Asubuhi Yakobo anajiinua, anatoa shuka tu kuangalia hivi, ndio yule wa makengeza aliyemkwepa. Yakobo anatoka anaenda, mzee, mbona umenifanyia hivi? Mimi nilichagua huyu. Mzee akasema tulia kijana, tulia. Mbona una kelele kali? Hapana, mimi sielewi. Yakobo akapandisha kwa mimi sielewi. Kwa nini umenipa sie? Mimi nilikuwa namtaka huyu. Anasema tulia. Desturi ya kwetu huwa aolewaki mdogo. Huwa anaanza kuolewa mkubwa afu anafuata mdogo. Wewe ulimchagua mdogo. Sasa kwa nini usiniambie wakati naanza? Tulia. Nitumikie tena 7 ili nikupe na huyu mdogo. Yakobo akasema sasa ila mimi ninayempenda huyu bwana. Sasa huyu tayari analala naye, kesho kutwa anaamka huyo kichefuchefu. Mimi bana nimpenda ni huyu, nimpenda ni huyu. Baadaye sasa nitumikie tena. Yakobo akaingia mzigoni. Miaka tena 7. 7 jumlisha 7 inakuwa ngapi? Miaka 10 na ngapi? 14. Kaenda tena 7, baadaye ndo anakuja anapewa sasa chukua huyu. Yakobo anasema sasa huyu sikumpenda lakini ndio hivyo kanizalia. Akaenda na safari, ana wake wawili. Sasa babake akakaa naye tena chini akamwambia, mwanangu, sasa una wake wawili, utawahudumia vipi? Anatafuta tu mchoro wa Yakobo aendelee kubaki. Kwa sababu anajua uwepo wa Yakobo ni manufaa. Una mbinu gani za kumlinda mbeba riziki wako? Akiondoka utapukutika, utarudi kwenye hali yako ile ya kwanza. Una mbinu gani ya kumbeba mbeba riziki wako? Au umejisahau? Una mbinu gani ya kumbeba mbeba riziki wa taifa? Una mbinu gani ya kumbeba mbeba riziki wa kanisa? Baadaye Biblia inasema huyu mjomba akamwambia, tunafanyaje sasa? Yakobo yuko pale, yuko kweli mimi sina pesa, sina ujira, ningepata mshahara lakini sina. Akaambia mshahara upo, mimi nataka nikupe utajiri, lakini utajiri wetu tuwekeane hivi, kachunge hawa. Ikitokea katikati ya hawa kondoo wakazaliwa kondoo wenye mabaka mabaka, anajua haiwezekani, maana wote weupe hao, wote weupe. Anasema akitokea tu na mabaka mabaka, wale mabaka mabaka tu, wale ni wa kwako, na wakiwa na manyoya fulani fulani ni wa kwako. Akaanza, mbona mtihani kutoka kwenye rangi nyeupe nyeupe, yani eti mzungu na mzungu wakazaa mbongo. Hapo umenielewa zaidi eti. Yani mchina na mchina wakazaa Kevi huyu hapa. Hapo anasema babangu mchina, mamangu mchina. We, inawezekanaje hiyo? Yakobo akasema sawa, akaondoka. Yakobo akijua Mungu wa baba yake atamsaidia. Na mimi nasema hata wakupe mtihani mkubwa, Mungu wa baba yako atakusaidia. Anayenielewa aseme amina. Sema siogopi mtihani wowote, nitaukabili hivyo hivyo unavyokuja. Kuna mtu ananielewa? Jumatatu ya leo kuna mtu ananielewa hapa? Piga Bwana Yesu makofi. Yakobo alijua pamoja na mtihani ninaopewa na kwenda pamoja na Mungu ambaye nilifanya naye agano, na kwenda pamoja na Mungu aliyenipa maelekezo. Na mimi nasema nenda pamoja na Mungu uliyemkubali, nenda pamoja na Mungu ambaye unamwamini. Wanaomwamini Yesu sema amina, haleluya. Yule Yesu ataenda kukushindia. Haijalishi wamekupa mtihani wa namna gani, Haijalishi wametengeneza mbinu ya uzito kiasi gani, wao unayemwamini Bwana, Bwana anaweza akafanya muujiza. Yesu anaweza akafanya muujiza. Anayenielewa sema amina. Ndio maana wanaomwamini Mungu hawashindwi. Hata ukawawekea mchezo wa namna gani watashinda. Hata ukamzima kwa namna gani atainuka tu. Imani anamwamini Mungu. Ndio nikakwambia lolote lile lifanyike, usije ukatoka uweponi mwa Mungu. Unasikia? Kuna mwanangu mmoja, sitaki kusema sasa jina lake na nani, ila anaweza akapona sasa. Akanifuata jana akaniambia, baba, kuna issue moja ilitokea hivi, nikatamani kama nikimbie, nikasema huyu hajanielewaga kwenye ibada. Akati anaongea na mimi nikamwambia huyu mama hajanielewaga kwenye ibada. Nilisema hivi, nasema tena hivi, sikiliza. Haleluya. Lolote litokee na lije, lakini usitoke uweponi mwa Mungu. Kutoka uweponi mwa Mungu ni kupotea. Hautapata tena msaada. Yakobo anapewa mazingira magumu, lakini angalia Yakobo. Anaona hawa kweli hawa wote ni Wachina, lakini nawapeleka. Anaona wote hawa kweli ni hawa wote hawa ni wananilia, lakini nawapeleka. Lakini katikati ya wale wale anavyowapeleka machungoni, Biblia inasema Yakobo akaota ndoto. Ile ndoto ilibeba majibu ya Yakobo. Mimi nasema umepewa mtihani mkubwa, Mungu atakujia katika maono ya usiku. Namna gani ya kushinda mtihani uliopewa? Anayenielewa angesema amina, haleluya. Yakobo akaota ndoto. Kumbe ndoto ya Yakobo ndani yake na majibu ya kushinda mtihani aliopewa. Wewe tu ndo unakuwa mwepesi kumwacha Mungu. Mimi nakwambia lije lolote kwa Mungu usitoke. Unaelewa? Hata lije la aibu. Hivyo hivyo yaibika tu, lakini uko kwa Mungu. Alafu yeye sasa ndo anajua namna ya kufanya. Watu hawatajua namna ya wewe kuponya. Watu watazidi kukushindilia ufe. Watu watazidi kukutafuna. Watu watazidi kunyosha vidole. Lakini Mungu ukibaki naye atakusafisha. Wale wa kukunyoshea vidole watavikunja vidole vyao. Watasema hakika huyu hapa jana alikuwa mwovu, leo amekuwa ni mwenye neema tena. Na mimi nasema juzi ulikuwa usiyefaa, leo ni mwenye neema tena. Yoyote anayebaki na Mungu, Mungu amwachi kama alivyo. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Shida inayokujaga kutokea, tunaondoka pale ambapo Mungu amezoea kutukuta. Ndio maana akamuuliza Adam, akamwambia uko wapi? Akasema niko huku nimejificha. Umeondoka huku nakozoea kukukuta, niko huku nimejificha. Kwani umejificha? Ina maana Adam angebaki pale pale. Kilichomkosti ni vile nimejificha. Mungu akamuuliza umejificha? Ina maana umekula mche wa matunda niliyokukataza. Asione kosa lake bado. Ukitoka uweponi mwa Mungu ulioni tena bado kosa lako. Angalia Adamu anachokisema. Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Umeulizwa swali, umekula? Ndio nimekula, Mungu nisamehe. Short. Lakini angalia shida yake, analikimbia kosa. Tatizo la watu wengi sana, wakifanya makosa anajaribu kujificha. Ndio umekula, omba rehema. Ndio umekosea, omba rehema. Ndio umeenda vibaya, omba rehema. Usiseme ni mazingira yaliniruhusu nifanye. Kwa hiyo Adam akasema niko huku nimejificha. Mungu akamwambia umekula mche wa matunda niliyokukataza. Jibu lilikuwa jepesi, ndio nimekula, naomba nisamehe. Dhambi isingeendelea, maumivu yasingeendelea. Lakini Adam alichofanya ni huyu mwanamke uliyenipa. Mungu anaenda, mwanamke naye anaropoka.
Anasema sio mimi, ni nyoka. Mungu anamuuliza Adam, ulimsikiliza mwanamke? Kwamba narudi tena kwako, umemsikiliza mwanamke? Hata kama ndio ulimsikiliza, shida inaendelea tena. Mungu akusaidie. Haleluya. Mwambie, mwangalie jirani yako useme, mwambie usitengeneze mnyororo. Mwangalie tena usoni, mwambie usiendelee kutengeneza mnyororo wa uovu. Tubu. Usibaki unaanza kutengeneza danadana, unajua ni hapa ni hapa, unajua na hapa ni hapa, unaharibu. Tubu. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Sema, Baba wa mbinguni, namuinua mbeba riziki wa familia. Unanielewa mwana Mungu? Unanielewa? Wanaompiga mbeba riziki wa kwanza ni wale wale wa nyumbani mwake. Wanampiga Mtanzania mwenzao, hao wa Tanzania ambao ndo amejitoa kimasomaso ili atetee, ndo anapigwa. Ondoka hapo. Ndani ya familia ameinuka kidogo, hiki kinajisikia kwamba chenye ndo kina nguvu sana, anapigwa vita. Ndani ya kanisa huyu anajiona kana kwamba kama mchungaji ndo anampenda sana. Yaani sisi wengine kama hatuonekana, anajipendekeza huyu, tayari anapigwa vita. Naye kwa sababu ana hali ya ubinadamu, anasema unajua, kwa sababu maneno yamekuwa mengi, ngoja kwanza ni kae pembeni. Anasahau tayari ile neema ya Mungu inaanza kuondoka, roho ya adui inaingia kufanya kazi. Mungu atusaidie. Unanielewa? Mungu afanye nini? Atusaidie. Roho ya adui inaingia, ikiingia inaanza kumhubiri. Baadaye anajikuta ili kuepusha maneno ni bora nikae kando. Hatuyaepushi maneno kwa kukaa kando, kwa sababu huyu mwanadamu huwezi kumnyamazisha. Hata ukafanya nini ataongea. Akikukuta mahala ongea tu. Akikuta huko hotelini pale kwenye kikefu fulani huko pale unakula zako pale, tena ataongea, nimemkuta pale anakula chips huyu. Akikukuta huko pale na muona amepita hapa ameweka kishoka kwenye kigari chake. Tena azungumzii gari lake, anasema kigari chake, kwa kukidharau zaidi. Ukijaribu asema yuko tunamwona analanda tu hapa. Kila neno atasema. Cha kukaa ni kumsikiliza Mungu tu kwenye maisha yako. Ndio maana wanawafundisha huko ndani kanisani, nasema Mungu akikuleta bonde la uponyaji, wa kwanza wa kumsikiliza ni Mungu aliyekuleta. Wa pili mchungaji, imeisha. Huyo wewe umjui. Gonga na jirani yako. Huyo umjui hata kama amehusika kukuleta. Wewe umekuja huko ndani, mwangalie Mungu aliyekamata moyo wako amekuleta. Alafu cha pili, mwangalie mchungaji, imeisha. Tunaimba naye, shauri yako. Angalia hapo mbele. Basi. Wakaambiwa wana wa Israeli, mtazameni nyoka wa shaba. Kila atakayemtazama atapona. Hata kama kuna nyoka wengine watakuuma, usidili na hao wanaouma, dili na huyu nyoka wa shaba. Kila atakayemtazama. Ndio maana huyu nyoka wa shaba ameinuliwa. Tazama yule aliyeinuliwa. Kila anayemtazama huyo ndiye anayepona. Lakini ukitazama hawa wengine wanaong'ata huku chini, hawa nao ni nyoka, lakini usiwatazame hao. Biblia inasema nyoka wa shaba, tazameni huyo, maana kila amtazamaye atapona. Hata kama umeng'atwa na nyoka mwenye sumu, lakini bado akili yako yuko ni nyoka wa shaba. Hata kama umepigwa huko chini kwa maneno, lakini bado akili yako yuko ni nyoka wa shaba. Hata kama umezuika huko, bado akili yako yuko ni nyoka wa shaba. Anasema kila mtazamaye huyo nyoka wa shaba anafanya nini? Anapona.
Hata kama umeng'atwa na nyoka mwenye sumu kali, angalia wa shaba. Kama alivyoinuliwa ndivyo naye mwana wa Adamu alivyoinuliwa. Kwa kuna wakati mwingine adui wanaingiza maroho ili kujikuta kufanya vita ya kumpiga vita yule ambaye Mungu amemleta kwa ajili ya kuwainua. Vita yenyewe kwa wenyewe. Vita nyingine ambayo inatokea, mbeba riziki aliye ndani ya familia, wakati mwingine adui anamfunga sana kwenye eneo la uchumi. Anakuwa hakamati fedha. Anajikuta tu ndani ana maumivu, ningekuwa na fedha, ningekuwa na pesa, ningekuwa na pesa, ningekuwa na pesa, ningekuwa na pesa, ningefanya hivi, ningekuwa na pesa, ningekuwa na fedha. Anaugua tu, ningekuwa na pesa, Mungu angefungua milango, ningeinua ndugu zangu, huyo angesoma, ningekuwa na fedha. Kwa adui anamshambulia mbeba riziki kwenye mlango wa uchumi. Ndio maana ukiwa na mbeba riziki kwenye familia, ombea sana hata kwenye eneo lake la uchumi. Maana adui anakamata uchumi, anakamata uchumi, anakamata hapa, anakamata hapa, anakamata hapa. Hiyo ni vita ambayo anakupa nayo mbeba riziki. Anashambuliwa kwenye eneo la uchumi. Sehemu nyingine ambapo mbeba riziki anashambuliwa, kibali kinashambuliwa sana, kibali chake, ili asiwe na kibali. Ndio maana wabeba riziki wengi sana wanapigwa sana kwenye eneo la kibali. Adui anashambulia sana kwenye eneo la kibali. Na unakuta kuna mtu mwingine ni wa maana sana, lakini umaana wake hauonekani. Kuna mtu mwingine unashangaa ni mwema sana, lakini wema wake hauonekani. Adui anashambulia sana kwenye eneo la kibali. Wabeba riziki sana wengi wanapigwa vita kwenye eneo la kibali, hawana vibali. Anakuwa hana kibali. Na kwa nini adui anamfanya asiwe na kibali? Anamfanya asiwe na kibali ili amteketeze zaidi. Kwa hiyo anamnyima neema ya kibali. Ndio maana tunapokuwa na wabeba riziki kwenye familia ni kuwaombea Mungu mpe kibali zaidi, ili adui asimzuru, kwa sababu kuinuka kwake yeye, kufanikiwa kwake yeye, kupata kwake yeye kibali, sisi familia nzima tumeinuka. Kwa kuna wakati mwingine bidii sana unapoingia kwenye maombi usije tu Baba Mungu hata Yesu, nenda na pointi. Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Hoja ni kupeleka pointi mbele za Mungu. Peleka hoja yako. Anasema njoo tusemezane, asema Bwana semezana naye. Kuna wakati unamwambia Mungu, tazama familia, Mungu nakuja mbele zako, namleta John. Wakati ndo unajua ndiye aliyeinuka ndani ya familia, muinue zaidi. Mwambie Mungu mikono yake isichoke, wala moyo wake usichoke, wala asichoke, wala asiishiwe nguvu za kwenda. Wanapozidi kuomba, Mungu anazidi kumuinua. Anapozidi kumuinua, anapoenda juu sana, ndivyo Mungu anavyozidi kuilinda na hiyo familia. Lakini vile ambavyo unaacha kumwombea, adui anazidi kumshambulia, kwa sababu yule adui aliyekufunga wewe wala hatamani kuona kuna mtu anatokea wa kukuinua wewe. Sasa anapotokea adui anachokifanya, vita anaihamisha, anaipeleka moja kwa moja kwa yule mbeba riziki. Ndio maana kuna watu, kuna kipindi nilikuwa naomba hapa ndani, ukianza tu kuomba maroho yanainuka, baadaye nikimsogelea kuomba yale mapepo yanaanza kupiga kelele, yanasema hatumwachi huyu kwa sababu anainua kwao, hatumwachi huyu kwa sababu anafungua kwao, hatumwachi huyu kwa sababu anajenga kwao. Kwamba kule kwao kuna maroho yamesimama yanasema haruhusiwi kuinuka. Lakini anapotokea yeye anaenda kuinua, yale maroho yanainuka. Ndio maana kuna watu ni muhimu sana kuwaombea, sio kufurahia wanapoleta mafanikio. Ndio maana kuna familia nyingine wale watu wa maana wale huwa hawadumu. Sasa hapa yani alianza kuinuka huyu, yani alipoinuka tu kwa kweli, yani kwa kweli alipoanza tu kuinuka, yani kwa kweli ndio, yani ndio alikuwa ndo mboni, ndo jicho, yani jamani huyu baba sio atalia msiba gani jamani, namuonea huruma. Yani uanzi kuona huruma kwa aliyekufa, unaona huruma kwa waliobaki, kwa sababu unajua huyo aliinuka alikuwa msaada. Wale wanaoinuka wanakuwa msaada. Shetani anawawinda ili apoteze sura ya familia. Kwa wewe cha kufanya ni kuchangamka kuwaombea. Wakati unafurahia zile pizza zinavyokuja, wakati unafurahia yale maisha mazuri yanapokuja, wakati unafurahia ile milo mitatu, wakati unakula ile milo mitatu usiishie Baba mbariki. Ile milo mitatu nenda kwanza kinyume juu ya kila adui aliye juu ya huyo mbeba riziki. Fanya maombi na Maombi ambayo unayafanya kwa sababu ya mbeba riziki, kwa sababu amekuwa ni taa ya familia, usiyafanye maombi yale ya kwamba namwaga maji ya baraka. Lazima uingie moja kwa moja mbele za Mungu, useme katika jina la Yesu ninakwenda katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine lazima utangaze vita, useme ninavaa silaha zote za Mungu na kwenda katika ulimwengu wa roho, naanza kumkinga. Unataja na jina lake, naanza kumlinda, naweka damu ya Yesu, naangusha kila falme ambazo zinainuka juu ya mtu huyu, naziangusha. Ukiomba hivyo, neema ya Mungu inazidi kumtunza. Kuna wazazi wa mara nyingi wanakujaga wanasema, baba, yani kwa kweli mimi nina mtoto wangu hata anijali, hata anioni, yani kwa kweli yani yuko tu, yani naona kama yani kwa kweli yani baba hata yani yuko kama kapotelea huko, na kama yani baba yani inakuja wakati mwingine ni kama yani wale wake ambao ameoa kule, yani kama ndo amemkaba kabisa, hata anioni. Anakuona, isipokuwa una maombi. Ukiwa na maombi, moyo wake utafunguliwa. Moyo wake ukifunguliwa, atajua wajibu wake, wala uhitaji kumleta kwa ngumi wala kwa maneno makali. Yeye mwenyewe tu moyo wake utafunguka, ataona ana kila sababu ya wewe uvae, wewe ushone, wewe uende vizuri, wewe usome. Anayenielewa aseme amina. Gonga na watu wawili watatu hivi, mwambie mtunze mbeba riziki wewe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Najua wiki hii ni wiki ya kuondoa kila vizuizi, lakini moja ya kitu cha kukiombea, ombea sana na mbeba riziki, kwa sababu atakapokombolewa na kufunguliwa huyu, kila kitu kimefunguliwa, kila kitu kimefunguliwa. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu ataomba leo sana. Wow, Mungu akakusaidia ukiwa nyumbani, omba sana. Unanielewa? Ili yule mbeba riziki alindwe. Simama pale ulipo mwanangu. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Inua mikono yako. Sema, Baba wa mbinguni, ukanipe neema ya kipekee ili niweze kuwainua wabeba riziki kwenye familia yangu, na kila vita yoyote inayomkabili mbeba riziki aliye ndani ya familia, namwekea kuta za moto. Roho ya adui haitapigana naye. Ninaagiza, ewe mbeba riziki, vita vyako vinyamaze, ili uwe sehemu ya baraka. Kwa jina la Yesu, roho ya adui naitosha juu ya mbeba riziki aliye ndani ya familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, huyu mwanao ni mtu uliyemweka kwa makusudi yako. Huyu mwanao ni mtu ambaye umemwekea watu, kwa kupitia hao watu kuna hatua ataipiga yeye. Kwa kupitia hao watu atasoma, kwa kupitia hao watu atafanikiwa, kwa kupitia hao watu atapenya. Roho ya adui inayotenda kazi ili kumdhibiti huyu, ninaagiza saa hii, roho ya adui haitazuia wale watu wa kumuinua huyu. Vizuizi vya kichawi havitazuia watu wa kumuinua huyu. Wale watu ambao Mungu amekutumia waje kwenye maisha yako ili wayainue maisha yako, ili wainue biashara zako, Ili wainue miradi yako, ili walete muujiza wa kazi, ili walete muujiza wa kifedha, ili walete muujiza wa kuinuliwa. Ninaagiza kwa jina la Yesu, kila mapepo, majini, majoka, maruhani wanaozuia waliotumwa na Mungu kwenye maisha yako, ninatangaza leo, achia hao waliotumwa, achia hao waliotumwa, achia huyo aliyetumwa. Nyota yake mmeizima, nyota yake mmeizima, nyota yake mmeizima, ili asiinuke yoyote kwa ajili ya huyo. Nyota yake mmeizima ili awe kituko machoni pa watu waliobeba hatima yake. Ninaagiza saa hii, saa hii, kibali kilichoibiwa, nyota iliyoibiwa, kibali kilichoibiwa, narudisha kibali hicho. Choo, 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 choo. Waliofunga kibali, kibali cha kazi, huyo kamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofunga kibali, kibali cha kazi, kibali cha nyota, kibali cha biashara, ninatumia mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu. Mashetani wote, huyo mwingine nyuma kule, saidia kwa jina la Yesu. Ninaamuru mashetani wote, kimbia, chora kwenye maisha ya watu ambao wamekamata nyota, wamekamata nyota, wamekamata mikono, nyota iliyokamatwa hiyo, nyota, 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 nyota iliyoshikwa, nyota iliyokamatwa, kamata huyo kwa jina la Yesu. Leta hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota. Kila mashetani wote waliotumwa, wengine wakamate nyota, wengine waibe kibali, wengine wafunge mikono, wengine wafunge miguu, wengine wafunge uso wake, wengine wamfunge asifanikiwe, wengine waharibu mahusiano. Wao uliyetuma kuharibu mahusiano, leo nakutandika, linaachilia moto, toka katika jina la Yesu. Kila mashetani wote, majini wote mnaojua huyu amebeba kitu cha kuinua wengine, ambao umemshika, ambao umemwekea maroho, ambao umemwekea hali fulani, ambao umemwekea magonjwa fulani, ninatumia mamlaka ya msalaba, ninaamuru mapepo wote, ninatumia mamlaka niliyopewa ya mbinguni na duniani, ninaamuru changamka mashetani wote, ondoka. Nasema ondoka, nasema ondoka, nasema kimbia kwenye maisha huyo, achia nyota yake, achia mikono yake, achia tumbo lake, achia uzao wake. Hebu sema achia. Inua mikono juu, sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu. Hao waliodondoka wewe achana nao, kila mtu ana mizigo yake hapa. Ni Mungu anaenda kusaidia. Fumba macho yako, sema kwa damu ya Yesu. Kila aliyekamata nafasi ya maisha yangu anatakiwa niachie. Sema tena niachie. Sema tena niachie. Sema tena niachie. Sema achia. Sema tena achia. Ninaagiza nyota yako, amani yako, watu ambao Mungu aliwaleta kwenye nafasi ya maisha yako wasiondoke. Mkono wa Mungu uwatunze watu hao, wazidi kuwa wa thamani na wafanye mambo ya thamani kwenye maisha yako. Ninaikamata mashariki, naikamata kaskazini, naikamata magharibi, naikamata kusini, nayafungua na marango ya fedha yawe wazi kwa ajili yako. Watu wakujie wewe, watu waujie mwangaza wa kuzuka kwako. Marango ya fedha mashariki, huyo kamata kaskazini. Yes, msaidie huyo katika jina la Yesu, yawe wazi. Ndio moto ulipue kila mahala na kila makomeo. Wameloga kwa kucha, wameloga kwa nyayo, wameloga kwa namna yoyote ile. Majini na mashetani yote, fungasha vilago vyenu, watoke watu hawa, usikae ndani yao tena. Natangaza awe huru mtu huyu, uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi, anaweza. Ongeza tena makofi kama unaona Mungu amekugusa. Haleluya, haleluya.
Mwangalie jirani yako usoni, mwambie saizi una mzigo hauna mzigo? Sema ninao. Mwambie una mzigo wa aina gani? Mwambie nataka nikabebe wabeba riziki sasa. Haleluya. Mungu akupe neema ya kuomba, uombe kana kwamba utaomba tena. Haleluya. Uinue watu. Haleluya. Kamata sadaka yako tuombe kwa ajili ya sadaka.